Twabareteire egepindi gia Family Life. Igo nkoiraneria Omonene mbuya mono egekogera communication eye yakorigwe ekero ngochaka egepindi kiane. Communication yakorirwe ng'a there is something going on. Mang'ana naro atana koba gose bono igo ntimoraria communication yabeire. Hello. Bono nenche nara nimbeke ring'ana erimo ria family life ng'a abagusii barabwo mbabwate enchera bare ko identify ng'a oyo na omokungu bwa omonto ase amang'ana na ase okororekana. Ase amang'ana igo bare goteba ng'a mokungu obande nyabara atiere bweri toagaga obichori mekorogoto nsoni nchitamere magachi turereti binuso b'emioro. Oyio nomogusii aina amang'ana are gokwana are kogwania abanto ng'a yaya oyo nabekeire ebitinge na oyo obande. Mbuya mono omogeni ase amang'ana gwatoretera family life. Mokungu naro oyomo okorokwa Mary Magdalena, nere oyo twatera ogotera ogoteba ng'a this is my story. Omokungu oyo abanto bamomanyete buna rikembi, lakini ekero akoberera Yeso iga akogenda epara gotira akona goteba ng'a this is my story, this is my story, this is my song, I'm praising all the days of my life. Yaani abantu basinyi kuamini, lakini ere agenda gokora gento kieke, gokora egento abande batana gokora. Eke ninche mbabori, kiage kiaora moremi okonga mogondo. Eke ninche mbabori, kiage kiaora. Kana korengera ring'a nkemineti kwagusii. Kiage kiaora moremi okonga mogondo. Kana korengera ring'a nkemineti abagaka mbara mbatokonye. 2 Corinthians chapter 3 verses 1 to 3. The book of 2 Corinthians chapter 3 number 1 to 3. I want to ask this question. Mwana mtoto mmoja, mtoto mdogo, baba akamuuliza, unajua wakati wa COVID wazazi wamejaribu kiasi chao kusaidia walimu watoto walipokuwa nyumbani. Halo, tuko pamoja? Mtoto mdogo wa grade 1 pale nyumbani, baba anataka kumsaidia hesabu, basi akampa hii hesabu. Anamuuliza mtoto, I have 5 fruits. How many?
Five.
I take away 2. I take away 2. How many do I have?
Five.
Eh?
Five.
I have 5?
Five.
Eh?
Five. Five.
How many do I have?
Five.
You know now this is communication.
Five.
Huh?
Five.
My brother, 5.
Five.
What are your reasons?
My reasoning is these things are mine.
Yes.
Yes.
Okay. Somebody said 3. 3. Somebody said 3.
You had five, umetoa mbili.
Yes. Uh-huh.
Ukapeleka wapi?
Umebaki?
Umebaki na tatu.
Umebaki na 3.
Ukapeleka wapi hizo mbili?
Uh-huh. Somebody else? Yes. So you have the 2. Mtoto anasema you have 2. Mzazi anamwambia, what is happening? Mtoto huyu kwani hakuna namna gani? I have taken 2. How many? Mtoto anasema you have 2. Honestly, if you are, there are 5 fruits here. You have taken 2. How many do you have? But you know what mzazi anafikiria? Mzazi anafikiria kama umetoa umebaki na 3. Lakini mtoto yeye anasikia vizuri.
Here. Who is lacking? Ndio mnachezea walimu. Don't joke with the teachers. Mwalimu anajua. Okay, now let us read. Yule msomaji wangu wako wapi? Tunasoma kitabu cha Wakorintho. Wakorintho 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Wakorintho ni wa pili
3. Wakorintho ni wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka 3.
kuanzia mstari wa kwanza. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe
Je, huyo ambaye anaandika maneno haya ni Paulo? Anasema, je, tunaanza kujisifu tena sisi wenyewe
au tunahitaji kama wengine
au tunahitaji kama wengine
barua zenye sifa kuja kwenu
barua zenye sifa kuja kwenu
au kutoka kwenu?
au kutoka kwenu?
Ninyi ndinyi barua yetu
Nyinyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwenu,
iliyoandikwa mioyoni mwenu
inajulikana na kusomwa na watu wote.
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Nyinyi mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
tuliyoikatibu, iliyoandikwa sio kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
bali imeandikwa kwa Roho Mungu aliye hai,
si katika vibao vya mawe,
sio vibao vya mawe,
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
ila ni katika vibao vya mioyo iliyo na nyama.
Mwisho wa kunukuu.
Msomi wa Kisungu, ninaomba msomi wa Kisungu.
The Bible says, does this sound as if we were again boasting about ourselves?
The Bible says, does it seem as if we are boasting against ourselves?
Could it be that,
Could it be that,
like some other people, we need letters of recommendation to you or from you?
like some other people, do we need letters of recommendation from you?
You yourselves are the letter we have,
You yourselves are our letters
right on your hearts for everyone to know and read.
written in our hearts for everyone to read and believe.
It is clear that Christ himself wrote this letter
It is very clear that this letter was written by Christ himself,
and sent it by us.
and then it is sent to you by us.
It is written not with ink, but with the Spirit of the living God,
It is written not with ink, but with the Spirit of the living God,
and not on stone tablets,
and not on stone tablets,
but on human hearts.
but on human hearts.
The end of the reading.
Father, we want to thank you. May you make and reveal these things to us. For this we pray in Jesus' name. Amen. Maneno Paulo anaandika yana uzito mkubwa. Anauliza swali kwa kanisa la Wakorintho kwamba je, do we need to boast about what we have done? Akitoa jibu ya kwamba wao walikuwa dhihirisho la kweli kwa sababu wao wamekuwa barua. Na Paulo anasema sio barua ambayo imeandikwa na wino, bali ni barua ambayo imeandikwa na Roho aliye hai. Barua hii inasomwa na kila mtu. Andombayo wala. Hello. Abantu bayo batagiye sukuru wala. Muna baba. They cannot read. But this letter, barua hii inasomwa na kwa nini? Kwa sababu haikuandikwa na wino, imeandikwa na nani? Imeandikwa na Roho aliye nani? Aliye hai.
Sasa swali ni je, wewe ni barua ambayo imeandikwa kwa ubao na wino ama ni barua ambayo imeandikwa na Roho Mtakatifu, Roho aliye hai? Ukitumia other versions, Contemporary English Version inasema, but you are our letter and you are in our hearts for everyone to read and understand. Ya kwamba mu katika roho zetu ili kila mmoja aweze kufanya nini? Aweze kusoma na kufanya nini? Ni nini kinasomwa, my brother?
Ni barua.
Barua inaleta nini? Barua inaleta ujumbe. Barua inaleta nini?
Ujumbe.
Ujumbe. Sasa hapa barua hii ambayo Paulo anazungumzia ina ujumbe gani? Ina ujumbe wa wokovu. Thank you mama. Ina ujumbe wa nini? Ina ujumbe wa wokovu. Sasa hebu tuangalie kwamba sisi ni barua. Na ikiwa sisi ni barua ya ujumbe wa wokovu, ikiwa sisi ni barua ambayo tumebeba ujumbe ule ambao unapatikana katika kitabu cha Mathayo 28:19, ukisoma hapo 20 inasema nini? Mathayo, hiyo barua, hayo ndio mambo barua imebeba. Barua inasemaje?
Mathayo 28.
Mathayo 28:19, Biblia inasema, msomaji,
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi,
basi enendeni mfanye nini?
mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mfanye mataifa kuwa nini? Mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Aha.
mkiwabatiza kwa jina la Baba
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwisho wa 19 20, maandiko yanasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
20, maandiko yanasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyofanya nini? Huo ndio ujumbe ambao humo katika barua hiyo, barua anayezungumzia. Paulo anatuma ujumbe huo kwa nani? Kwa Wakorintho. Ana barua, nini ni barua? Barua hii inasomeka na kila nani? Kila mtu, kwamba enendeni. Sasa tunauliza hivi, tunaenenda aje? Tukiwa nyumbani tunafanya nini? Tunaenenda tukiwa nyumbani, at home. Mnajua kuna familia, hasa sisi ambao tunaishi, tumebarikiwa, tunaishi kwenye vyumba hivi ambavyo kuna watu wengi. Ha? Halo? Unaelewa? Ninajua kuna wale ambao mnatoka katika hali ile ni ya umbwa kali. Pale kuna gate, pale nje umeandika umbwa kali. Mtu akija anajua hapa kuingia ni lazima upate nini? Upate ruhusa ndio uweze kufanya nini? Kuingia. Kwa hivyo pale nje kuna kengele unapiga, mtu atakuja atakuuliza unahitaji nini? Utamueleza. Akiona ya kwamba unafaa kuingia utafanya nini? Utaingia. Lakini ikiwa haufai hautafanya nini? Hautaingia. I'm talking about our homes. Whether our homes are letters. Hivyo ndivyo ninavyo, hayo ndio ninayozungumzia. One time nilienda kuuza vitabu. Nikaenda kwa nyumba fulani. Pale mlangoni ameweka mat. Ile mat imeandikwa shit. So it is you again. Utapisha mlango huo? Utapisha mlango huo? Sio ni communication tayari. Eh?
Sinunui kwa watembea ama wachuuzi. I don't buy. Wakati mwingine nikibisha mlango, mtu anatoka anazungumzia kwa lugha yao, anasema naita. So mimi nilikuwa nachukulia lugha hii kumaanisha, wewe unaona hii inamaanisha aje? Eh? Naita. Mimi ninaichukulia yaani kwa sababu mimi ni Mkisii. Ya naita. Yaani katika my understanding. Lakini I came to realize it was a very, very soft and courteous way of saying no, thank you. Naita. Sasa tulikuwa tunasema lero naira naita kitio. Yaani yotoone okwaereke nyoreke makwanyora chinaita. You know, there are homes where people come and they receive naitas. There is a gentleman who comes to our house. Na sijui anapima namna gani, anakuja Sabato asubuhi. Anakuja anabisha kama kawaida, mama anasema rafiki yako amekuja. And that boy speaks very good English. Lakini ni kama alitumia madawa ya kulevya, yameharibu ubongo, sijui nini, so he looks like a madman na akona a good ambayo haijawahi pona. Ananiambia, you know, I have not taken anything, I'm very hungry. Can you give me 50 shillings so that I can help myself? So I tell him 50 shillings. I give you 100 shillings and mama's got something for you. So he says, thank you. Thank you, mama. Thank you. He says a lot of thank you. Wakati fulani tulikuwa tunajiuliza mbona haendi kwa hizi boma zingine? Labda alienda akapata naita. Abanteke bawocha muo ukibakonyora. What communication do they find? Na kibakoma receive yomongi. Nonye ebimwana ebyo ebike bigoti. Kwekabangira abandi ebimwana ekere bigota naende musukondi yokonyora na lunch time. Abana babe bacha. Watoto wana upendo, watoto wana upendo fulani. Upendo fulani ambao hauwezi kuueleza. Vimwana bya chabuka lunch time kwa rosi keliero. Omochera abana nomotete kwabekera mesa kwara babere batano igo. Kwagera jinsi kino omuntu nagorera kotioke. Kero omonto atoke mwabo. Ngento kikiaga. Kaliero kali kwa rosi. Kero omonto. But you know there are homes. So there are homes. I say, una wabole. Ako ibu ya ma ba ko ba ka ne ma te. Aba ko ba ti. You know, and those children are blessings. There are homes where in the evening, especially in where people will have a evening worship. But you know, there is somebody next door who gets the blessings. Okuibu ya kaona chinza chaikire chosa gosaba kare. Aikumanyeti, lakini unamhubiria na ufanye nini? Na ujui kwamba unamhubiria. There are homes where when you visit, and these are homes here of Adventists. What communication do you receive? What communication do you receive? When you come in, pa. Mwaka woja no mogeni, kwamanya gutigara gokumosogota mana watotebia. Watotebia kwete, watu mogeni gatumori state mbi. Because you have not dressed your sitting room. And you know we serve A God who is organized, who is orderly. Chinkanchiro tubwate eriomana 24/7. Now I come from, there is a neighbor. There was somebody who was renting their premises. He was not doing very well in terms of rent remittance. So they sent that fellow away. So another one came. They are already fed up. In 1 week, they are already fed up with the one who came. Why? They fight. The other day they were fighting in the rain. The rain is raining and they are fighting naked. I'm telling you, I'm not exaggerating. It is during the day and the man and the woman, they are fighting in the bakumokani nyumba bakurwana mwanze kuna kutwere bare getiriana. What a communication. Our side, let me tell you, we are letters. Ntuna. How are we letters in terms of use of technology? There is technology. Technology yata. Nakitoko. One time, I had a friend. This friend was dating a woman when we were in Norway. And the woman was in Kenya. Is it video what? Yes. Mumaye kabali mumaye technology. A laptop. Nabo moroche nene na bakole gendo gendo. Bakugamba. Lakini oli aliko mworo kuikira ujaria. Ochigoro, the lady. Until the day came when we were coming back. All about Kumera. So though we airport, umwakere simi na ikire. Na yole. Not the outside. I'm outside. Okay, how are you dressed? The description is given. Omongwana oyo ochi wake esimi, okora omonto okobwata esimi, n'omonto, okay, you know, this is not good to say this, lakini n'omonto omwenge, abantu mbaro bari bare obwenge, bakorokwa mokobaro. Yes. Okorora nere, omongwana ori okurimia agasimi kari, omwana omonto, omogeni okwaere ng'ai are, na no togende. You know, these are the surprises. Madam Nata as a family life. These are the surprises abantu baitu bakonora. Ogenda mungu ekera akoirana omonto bakwanire nere bakorire bakumirana n'omonto atamanyeti akorararia akorora through mtandao. Do you know this technology, how we use it, even in church, the youth, most of them korora ase kanisa yetu, I don't know here, lakini kanisa yetu, most of them wakonyora, they sit at the back. What are they doing? About WhatsApp, about Facebook, what are they doing? I don't know what they do in their Facebook and their Twitter and all that. In church, the kanisa. So is the church helping them? Some of them will be on in internet. Very funny sites that you find in the internet that is now corrupting their minds. There is a lot of information in the internet. These days about the world is a global village. So the world has brought everything to our children. If you cannot sit down and talk to your child, umzungumzie juu ya technology. Technology itaharibu na imeharibu kisasi because it is communicating a lot of strange facts, a lot of strange characteristics and characters. Don't talk of TV. What are people getting from TV? A lot of information. And you know that information is clearly, that is what most people like. TV, you see what you spend much time on, that is what builds in your mind. So the communication they get, SMS, all that. But you know, we can still use technology positively.
And I want us to use technology positively today. I want you to write this SMS today. Omurike, and you will give me a achievement. God loves you. God loves you. I'm inviting you to test this Jesus this week. You have a camp meeting. Okay? Come and find out how you can do away with your order. Order. Give your money. But I got the problem you musu. Yomono. Aba Nigeria bako kama order. Odua. Oh, thank you. Odua. Maybe that is what we understand. But I got that problem. Irritating smell. Odua. Anybody with such a problem, nipatie dawa. And I'm giving it free. Hawatasema. Oh, the other man over now. I'm asking you to invite them so that I give them here. Anyway, even those who are up there, the medicine is simple. Just get a cucumber, chop it, kadogo tu hivi, a small piece, weka kwa ulimi in 10 minutes. You will be very nice. You can go closer to mama and there is no problem. Hello? Yes. A cucumber, just cucumber. Chop a piece and weka kwa mdomo 10 minutes, no problem. You get it done. So we can use SMS to preach. We can use WhatsApp. Baranda WhatsApp totumia. Muna wanu kwa nyingi sana chile gaya. Chama kama. But we can still use them to preach to people. Abantu bali bonsi by message. By message, by message, na by invite for baptism. I mean, how do you want to preach using technology? You can use technology. You don't have to struggle. And they will ask you, how do I now come for baptism? Talk to them about the Sabbath. They will be very happy. You know, people don't know these things. I don't want you, they will not change. There are people who are where they are because they don't have information. Information is power. Have information to people using technology. My time is getting finished. Working place, working place. Where I work, we have a secretary to the principal who is very rough. Very rough. But you know, secretaries are supposed to be what? Courteous. But she's very rough. How do people know you where you work? Are you a letter that is written on boards, or you are a letter written by the Holy Spirit? Do you participate in gossip, or you participate in peacemaking? Do you participate in criticism? Umanyiyanga nayo the best asoko criticize mkubwa. Complain. There are people who even in church. Nokurandi wako are yaho the wrong and chukuri rakiti you Let me tell you, some of these things, it is the Holy Spirit which do them. But it is your nature to complain. Polisi twabekere wake matuka omwaka oyo. Yani bosa pi oyo orona twaitire bosa. You know that is communication. I want to talk about communication in dress. Communication in dress. My dress, my choice. Let us read the book of Deuteronomy 22:5. What does the Bible say? Msomaji, Deuteronomy. Deuteronomy, msomaji ulienda wapi?
Niko mtu wa Baba 22:5 ni Kumbukumbu la Torati.
Aha. Aha.
Bible linasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mhm. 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 Ni chukizo kwa Bwana Mungu siku hizi. By the way, I'm not Women are decent. Abang'ina baito, I want to thank you. You are decent. Lakini abana baito abasae, these days, I don't know what is happening. Ngo basisete chitukia, ngo babegete chistanti mato, abande ngo bakwarusete emebere, bakwarusete emebere, timaite egento keria kere bibiliko, chibinto chiri basatesatete. Tosome Leviticus 19:28. What does the Bible say? Abantu basatete emebere, ogokumia nki eke bono. What does Leviticus 19:28, the Bible says? Yes. 19:28.
1928 the Bible says,
The Bible says,
1928 the Bible said, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo nitakapoitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Mwisho wa 28.
1928, you are reading something different. I'm also worried.
Samahani mtu wa baba, 1928, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu
Musifanye nini? Musichanje. Tuendelee.
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Wala msiandike alama wapi? Mwilini mwenu. Ninganate wose Biblia nate wala Nyasaye. Ona kalikuwa rusia mang'ana haya. Umaite amang'ana haya, I had to do a small research. The Egyptian women did tattoo their bodies as evidence to suggest that, they used to associate this with fertility. So they used to tattoo their breasts, their thighs, and abdomen. It was believed like that this was like jam to protect their birthing process, the giving birth process. That is how it was believed. The Egyptian women. Now, what has happened? Now, we want to follow ebinto by'abantu b'ebisakwa. That is what we want to follow. When you want to read more, you can read more on dress in the book of 1 Timothy 2:9-10. You can also read 1 Peter 3:2-5. It also talks about our dress, our decency in dress. 1 Corinthians 11, 7 to 1 Corinthians 11, 4-7. It talks about our dress. That when we dress, let us dress modestly. Haki abana Nyasaye in our town and where we work. Abana baminto, the ladies, wakati mwingine, you communicate. Your communication is just much more than people expect. Mtu amevaa kanguo, eh? Na unajua siku hizi tumezoea kufanya nini? Kupanda motorbike. Kama saa hii motorbike ndio imenifanya nini? Imenileta. Sasa ukimwambia apande motorbike kwa sababu anahitajika kazini, inakuwa shida. Kwa sababu ni kafupi. Akiwa pale kazini, kalamu labda ianguke na watu wako hapo, hawezi kufanya nini? Kuinama, hawezi kuzoa hiyo kalamu. It is a punishment. Watoto wa Mungu. Na Sabato umevaa vizuri, eh? Unasema this is my story, this is my song. Is it your story? And all through the week mpaka watu wanashangaa. A lot of addition. Mungu wetu anapenda kwamba we can communicate even in our work, in our dress. We can communicate even in our dress. Mwisho, I want to talk about the last part of my presentation is on the principles of Christian communication. Number one, always be willing to listen and slow to speak. In communication, it's good. It is good always to be willing to listen. I have 5 minutes.
Always willing to do what? To listen and slow to speak. Yakobo 1:16. Lakini watu wengine kabla hata hujasema au wacha, ninajua unamaanisha nini. Wacha niendelee. Ninamaanisha sasa, si unipe muda, si umpe muda mtu afanye nini? Aweze kutoa mawasiliano yake. Kama Waadventista ni vizuri tuwe wa nini? Tuwe wapole, tuwe wapole wa mazungumzo, lakini masikio yetu tufanye nini? Tufungue zaidi ili tusikie ni nini ulimwengu inasema, and then you take your time what you respond. Do you know there are people? Do you know there are people even in the village, when you are not there they will say, hii hapana, lazima fulani akue, kwa sababu utasikia, na hata ukitoa kauli watu watasema yes, hii ndio kauli mzuri, kwa sababu unasikiza, and then you take your time, you synthesize, ndio unatoa jibu, unakuwa barua mzuri. Number 2, nothing in all the world can be hidden from God. That is Hebrews 4:12, verse 12 to 13. Nothing in all the world can be hidden from God. God knows even our work, hidden lives. That we should know, that there is communication between us and God. Number 3, complaint amongst Christians to be resolved in church. Kama tuko na shida, that is 1 Corinthians 6, 1 to verse 1 to 6. Watu tuko na shida kanisa, mmeguzana, mmekwaruzana kanisani. How do we sort out our issues? Let us sort them out in church. Tusiende kwa ulimwengu, ulimwengu uweze kutuchekelea, auweze kutusaidia. Number 5, Matthew 6, 7 to 8, meaningless repetitions during our prayer. We do communicate to our God. God does not desire that we make a lot of meaningless repetitions. Mungu anajua ni yapi ambayo tunahitaji. So let us be to the point. Qualities of good and effective communication. Number 1, cleanliness.